Na hii ni YURASHI TV.
Kutoka Kilimanjaro, chini ya miamba mlima Kilimanjaro, hii ni sauti ya Dr. Studio kutoka YURASHI TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike video zetu ambazo tunaendelea kurelease katika akaunti yetu ya YouTube ambayo tunatumia YURASHI TV. Mwenyekiti wa UVCCM Moshi Vijijini, Yuvenali Shirima, aliweza kutembelea wilaya ya Kahe Mashariki na kuweza kukutana na bodaboda, lakini lengo kuu ni kuweza kujumuisha ushirikiano na kuunganisha vijana pamoja. Hebu tumsikie yeye mwenyewe atazungumza nini juu ya ujio wake wa yeye kuweza kutembelea Kahe Mashariki.
Kwa majina naitwa Yuvenali Rafaeli Shirima, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Siku ya leo tulikuja katika kata hii ya Kahe Mashariki ambao tulikuja kwa ajili ya kutembelea vijana, lakini pia kuzungumza na vijana wa bodaboda na makundi mbalimbali. Tumezungumza na vijana siku ya leo, tumeweza kutatua changamoto mbalimbali, tumesikiliza kero zao mbalimbali, na kubwa tulilokuja ni kwa ajili ya kuendelea kuungana pamoja na vijana. Lakini pia nilipata fursa ya kuombwa na ofisi ya kijiji hiki katika kata hii ya Kahe Mashariki kuja kutembelea katika zahanati hii ya Kiomu, na tumeweza kufika na tumeangalia ujenzi unavyoendelea, wananchi namna gani wanavyopambana katika kuhakikisha kwamba huduma katika jamii inapatikana. Mimi binafsi nimewia kuchangia katika maendeleo katika kata hii ya Kahe Mashariki. Lengo na kusudi tu ni kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kuwa sawa. Serikali yetu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan ni mpenda maendeleo na ni mdau mkubwa wa maendeleo, na anahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi sisi kama wasimamizi wa serikali tunakwenda kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuzunguka kata zote kuhakikisha kwamba tunaongea na vijana wa bodaboda na vijana wengine kuhakikisha kwamba tunatatua kero na changamoto mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutuma kufanya kazi, na sisi kama vijana, sisi kama wawakilishi wake katika wilaya hii tunamwakilisha kwa kwenda kufanya kazi na kusikiliza kero za vijana katika kata zote. Tumeanza na Kahe Mashariki, lakini tutaendelea na kata nyingine kuhakikisha tunamaliza kata zote 32. Asante.
Naye katibu wa UVCCM Moshi Vijijini alikuwa na haya ya kusema.
Majina naitwa Malikeri Pantaleo, ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini. Leo tumekuwa kwenye ziara zetu za kawaida. Mpango wa kamati ya utekelezaji ya wilaya Moshi Vijijini, tumepanga kwamba tutafanya ziara kwa kata zote 32. Tukaanzia na Kahe Mashariki. Kama ulivyoona kwamba tulianzia vikao vyetu na kwenye vijio vya bodaboda. Tumezungumza na bodaboda, tumezungumza na vijana mbalimbali. Hatimaye tukamalizia kwenye kikao cha ndani cha baraza la umoja wa vijana wa CCM kata ya Kahe Mashariki. Lakini baadaye kama unavyoona kwamba viongozi wa kijiji pamoja na kamati ya siasa wakaja wakamwomba mwenyekiti atembelee mradi wao unaoendelea mahali hapa. Ndio maana unaona kwamba tukafika mahali hapa, mwenyekiti akachangia na mimi nikachangia. Huo ni utaratibu wa kawaida kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Tukitoka hapa tunaelekea Kibosho Magharibi. Tunataka tuamshe vijana waliolala, waamke, watambue kwamba kuna chama, watambue kwamba kuna umoja vijana wa CCM, watambue kwamba kuna serikali, na watambue shughuli zinazofanywa na wabunge, madiwani pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ameifungua nchi yetu kimataifa, na kwa kweli tunamshukuru sana, tunampongeza sana. Sisi kama vijana tunasema mitano tena kwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Kiomu Bwana Michael Julius Shija ametoa shukrani zake za dhati kwa ujio wa mwenyekiti wa vijana.
Naam, naitwa Michael Julius Shija, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kiomu. Kwanza nimefarijika sana na ziara ya mwenyekiti wa vijana UVC CCM, lakini nipende kushukuru baada ya kumuomba, pamoja na alikuwa kwenye shughuli zake za utekelezaji wa ilani ya chama. Nimeshukuru sana baada ya kumuomba afike kwenye eneo la ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kiomu, jengo la wodi ya wazazi. Kwa hiyo nashukuru sana, amepokea ombi letu. Kwa hiyo ni jambo la heri kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kwa kushirikiana. Hili ni shukuru sana, pamoja na kumchomekea na yeye amekubali kufika, ni jambo la heri. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Shukuru kiongozi wetu amekuja, mwenyekiti wa vijana wilaya, ametushauri vitu vingi kama si, ama ametuhamasisha kama si bodaboda.
Ameomba bodaboda kwamba kuna mikopo inayotoka ya vijana, ya wazee pamoja na walemavu. Lakini sasa katika kata yetu sasa, kata ya Kahe Mashariki, wilaya ya Moshi Vijijini, ametembelea miradi mbalimbali. Amekuja kwenye jengo letu la zahanati, jengo la mama na mtoto ameliona. Amekuja kwenye ofisi yetu ya kata, ameona ofisi ya kata, tumeelezea mambo mengi na yale mambo ameweza kuyaendesha na amesema anayafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunachoomba sisi aweze alivyoviongea aweze kuvitekeleza ili na sisi tuweze na moyo na mwamko, kwa kuwa chama chetu cha Mapinduzi tunaweza kila jambo. Tuna uhakika kila jambo litawezekana kwa sababu viongozi wapo na wanayatendea, wanayafanyia kazi.
Na hii ni YURASHI TV.